Mwanamke yoyote anayeweza kupanga vichwa zaidi ya viwili bila kujali kuwa ameolewa, huyo ni malaya. Kwa hiyo wewe sio malaya?
Hautakiwi kushangaa katika hili. Haya ni maamuzi ya watu wanaopendana. Nimeamua kumchukua mimi na mpenzi wangu na kuelekea Dodoma kwa baba.
Unajua mtu akiwa mnene anaweza akakonda. Mtu akikonda anaweza akanenepa. Lakini mtu akiwa mfupi imekwisha hiyo.
Siku zote ni heri ukafiwa na mke na kisha ukanyanyua mikono juu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana kila siku kaburi lake utaliona, kuliko ukachana na mwanamke kisha ukaendelea kumuona akifanya uzinifu kwa kutembea na watu tofauti tofauti, na tena wengi wao wakiwa ni marafiki zako.
Avunje mtu mlango hapo nione kama sijamtia mtu kifuti mimi.
Eti unajiita wewe lijali. Lijali. Na karata uloshika ni garasi. Alafu unajiita wewe lijali. Kuna malijali bana.
Kwanza nakushangaa sana ya mwanaume. Wakati unanioa ulinikuta na bikra. Eh? Na kabla hujanioa, unajua kunyuma nimevunja ndoa ngapi?
Togoso. Kwa hiyo ina maana kunitoa nyumbani kwangu kote huku kunileta hapa ni kuja kuzungumza masuala yangu mimi na mke wangu. Kwa hiyo mimi nimekosea kukuweka mtu wa karibu.
Ngosha, kama jinsi ulivyokuwa msiri katika mambo mengine, na kwamba uwe msiri katika hili pia.
Oh, shemeji. Sasa shemeji.
Salama, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema, za mchana.
Ah, nzuri. Samahani shemeji. Kuna jambo nataka tuzungumze. Unajua mwanamke anayewadharau wanaume ni sawasawa na binadamu anayedharau pepo. Na wanawake wengi mlioko kwenye ndoa hutumia akili nyingi kutengeneza sura na shepu zenu, na ndipo mnaposahau kulinda misingi ya ndoa zenu na heshima zilizowapeleka kwenye ndoa. Nilichogundua, Ngosha anatumia akili nyingi sana kuhakikisha wewe unakuwa sawa, lakini wewe unatumia nguvu nyingi tamaa zako, ili tamaa zako za kimwili kuzaa matokeo chanya.
Hebu sikia, uliponisimamisha hapa first nilijua naongea na mwanaume ambaye yuko kamili kabisa, amekamilika. Bahati mbaya katikati ya mazungumzo yako nimejua nikiongea na mwanamke mwenzangu, tena anayetaka kuolewa na mume wangu. Idiots. Mpishe.
Shemeji, usitegemee kupata kitanda kilicho bora kwa fundi anayelala chini.
Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Nani tena? Ah, Machiku. Ngoja basi nikupe kiti kwanza ukae.
Sina haja ya kukaa kwenye kiti chako.
Utaki tena kiti? Basi karibu.
Siwezi kukaa kwenye kiti chako kwa sababu mpaka leo na siku ya pili sijamwona mwanangu Chiku. Na wale wanaojifanya manabii kumbe wakatili ndio waliomtorosha mwanangu Chiku.
Unisikilize basi mama Chiku kwanza. Huyo unayemtafuta wewe ujue mtu mzima, maana kakua, si ndio? Sasa ilitakiwa kwanza umtafute kwa mashoga zake. Kama hujamuona ungechukua simu uwapigie ndugu zako we, badala ya hapo ndio uanze kumtafuta. Lakini cha pili, mama Chiku, hii kesi unaoifuatilia wewe, unaoihangaikia wewe, kesi hii ngumu. Kesi hii inahitaji ushahidi wa kutosha. Inatakiwa ukusanye ushahidi. Badala ya hapo ndio uende mahakamani au uende polisi. Sijui unanielewa?
Mwenyekiti, ushahidi gani wa kutosha? Manake mara ya mwisho nilivyofika kwa marafiki zake waliniambia walimkuta kwa Ngosha.
Sasa unisikilize basi kwanza yani. Mimi ninachoona hapo yani ni bora wewe ukaukubali ukweli kuliko kuikumbatia chuki, mwisho wake ukafa kwa aibu.
Eh.
Huyu mama bwana ujue kachanganyikiwa.
Ehe, afadhali nimewaona. Naomba mkamwambie yule paka mwenzenu amrudishe mwanangu, vinginevyo nitamtafuna usiku.
Ah, we mama we. Maneno yako ni makali sana na yafuata kwenye vikao vya watenda dhambi.
Siongei na wewe.
Mama, jaribu kuwa msalabu na maneno yako na kisha ongea ueleweke ni nini unamaanisha.
Nenda kamwambie Ngosha anirudishie mwanangu Chiku, vinginevyo.
Sasa Ngosha.
Togoso. Kesho basi.
Okay, poa na shaka. Samani, kuna jambo nataka nikwambie. Jana nilionana na Mama Chiku na akaniambia kwamba anadai umrudishe mwanae, na usipofanya hivyo atavuna dhambi kwa ajili yako.
Achana na hao wanawake wapumbavu. Alafu usipende kuwa na ukaribu na wanawake wenye chembechembe za kishirikina. Kesho basi.
Okay, sawa. Ngosha, kama lipo linazungumziwa na likifika litazungumziwa hivyo hivyo. Tutaonana kesho.
Kiukweli nakupenda sana.
Kweli? Jamani.
Ila,
Asante mpenzi.
ila naomba kitu kimoja kutoka kwako.
Kitu gani?
Naomba ufanye juu chini, Ngosha asifahamu kwamba huyu mtoto si wa kwake.
Sasa mpenzi wangu, na wasiwasi juu ya hilo, hawezi kuja kujua kamwe.
Kweli?
Niko makini kuliko unavyodhani. Na isitoshe, mimi niko naye tu kuvutavuta tu muda, tusogeze sogeze siku ziende, mwisho wa siku namwachia zake huko. Afu tutaenda kuishi mbali mpenzi wangu.
Usijali, na nitazidi kuongeza maufundi kitandani ili nizidi kukukosha.
Ndo nakupendeaga.
Taratibu.
Wewe nawe mkorofi. I love you, honey.
I love you too.
Unajifanya mchezaji mzuri sana kwa wake za watu. Kama kweli wewe ni mchezaji mzuri, toka nje nikuonyeshe. Toka nje.
Kaka. Usije nivunjia mlango wangu. Subiri atoke chumbani kwangu na ingia chumbani kwako. Na uvunje mlango wake. La sivyo tutafikishana pabaya.
Dada, unijui, sikujui. Tangia lini Muislamu akawa na urafiki na nguruwe? Wewe na dalali lenu moja, na ndio maana umemhifadhi humu ndani. Dalali, haijaishia hapa. Nitakutafuta tu.
Hivi mke wangu, unajua baadhi ya misemo ya wahenga haifanyi kazi kwa sasa, ile isipokuwa tu za mazao za zamani,
Kwa nini?
bali kwa upande wa kanga, unajua simuelewi kabisa.
Umuelewi ama hujui anamaanisha nini? Alichomaanisha ni kwamba nyie wanaume mna fimbo yenu ambayo mmepewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutunyoosha sisi wanawake. Na ndio hicho alichomaanisha.
Kwa hiyo nikitumia fimbo nyingine kukutandika.
Mume wangu, ukitumia fimbo tofauti na uliopewa Mwenyezi Mungu utakuwa unatukosea sisi wanawake. Kutukosea tu haitoshi, bali na kuvunja kabisa amri za Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi sitaki kupingana na hizo sheria, basi mimi nataka kuzivunja kabisa.
Ngosha tulie bwana. Ngosha tulia. Unisikilize basi kwanza, Ngosha tulia. Ngosha unisikilize basi kwanza. Unisikilize. Acha utoto basi. Tatizo nini Ngosha bwana?
Huyu mwanamke mbaya sana huyu. Na kama alikuwa sikuridhishi, kwani uliendelea kuishi na mimi? Mwenyekiti, kuishi na mwanamke asiyeridhika ni heri kuishi na gari bovu. Huenda likakusaidia wakati wa mvua kali na kupata kivuli wakati wa jua kali, lakini sio huyu mwanamke.
Tulia basi Ngosha.
Niachie mwenyekiti. Niachie niondoke.
Ngoja basi kwanza, tulia Ngosha basi. Tulia basi kwanza. Tulia basi.
Niachie niondoke.
Tulia basi Ngosha. Hawa wanaleta utoto ujue hawa.
Ameenda.
Ameenda.
Alikuwa ananiua yule.
Huyo nyinyi mnaleta utoto. Vipi bwana mnapigana pigana hadharani?
Alikuwa ananiua.
Ah, unazingua bwana. Hadi sasa hivi bado hujafika? Harakisha basi, maana inabidi nihame mbali na maeneo haya. Sawa. Ah, sawa.
Mwanaume mbaya sana wewe. Hufai hata kwenye jamii. Ona sasa, umevunja ndoa ya mwenye haki kwa tamaa zako za kimwili, kisha unataka kuondoka. Kaa ukijua unaondoka na laana mvunja ndoa ya mtu. Na usipobadilika hata huko unakokwenda utakuja kufukuzwa sababu za wake za watu.
Oh, mkwe. Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Asante shemeji.
Salama, karibu.
Asante.
Vipi mbona na mabegi? Kwema huko?
Mama kwema.
Na Mwajabu yuko?
Mwajabu atakuja. Ila akapita kwa rafiki yake kwenda kuchukua nguo. Alafu atakuja. Kwa hiyo nikaona si vyema kwa sababu naelekea kazini, mimi niachukue begi zake nije nazo nyumbani hapa. Hii bahasha kuna kiasi kidogo cha pesa ambacho atatumia Mwajabu pindi akiwa hapa nyumbani.
Mama, hii si taraka hii.
Taraka? Hivi kweli una akili wewe? Na kwa kwenu kuna wakubwa? Mimi nilijua nimemwezesha mtu mwenye akili mwanangu. Kumbe ni tahira ambayo ameshindikana katika kauli za vichaa. Kwa hiyo kutupa sisi talaka, sisi ndio lotuoa. Alafu bila hata aibu. Unakuja kunipa mimi talaka. Ama kweli wewe chizi. Jamani. Ama kweli wewe kichaa kweli kweli wewe. Mpuuzi wewe. Hivi.
Wacha wewe. Kumbe inauma eh? Sasa hivi unajiliza mwanamke, unajimaliza. Wewe si ndio mwanamke ulikuwa shababi wewe? Kuna wanawake kama wewe wanatamani wao wawe TV, ndoa ziwe remote, ziwapeleke zinavyotaka. Ukajisahau, ukajiachia, ukamtesa kaka watu, maskini ya Mungu, kaka watu wana raha. Ali, avai, aoge, afanye anachofanya. Saizi wewe unajiliza. Yaani labda tu nikupe taarifa fupi.